Karibu nyumbani kwa taarifa za michezo, uchambuzi sawia pia burudani juu yake, ikiwa Zilizala Viwanjani. Upo nami Davis Meria, shughuli pevu hapa tunaipiga katika hasa uga wa kitaifa wa Nyayo ambako mashindano ya hasa vyuo anuai yanaendelea, na humu ndani vyuo anuai hasa kutoka kanda 9 vinashiriki katika vitengo mbalimbali vya mbio sawia pia na urushaji mkuki, sawia pia na kuruka mchanga, wote hawa wakitafuta nafasi ya kushamiri katika hatua hii ya kitaifa. Mashindano haya yakija tu siku chache baada tu ya ukanda wa mwisho ambao uliandaa mashindano yao, unazungumzia Magharibi ambao walikamilisha mchujo wao, vyuo mbalimbali vikifuzu vikiwemo Matili ambao waliibuka hasa mabingwa katika ukanda huo, lakini Matili watakuwa wanapambana na hasa vyuo vingine anuai kutoka kote nchini, na kumbuka kwamba ukanda wa Magharibi hasa ndio mabingwa watetezi, kwa hivyo watakuwa na kijasho kikubwa zaidi kuhakikisha kwamba wanatetea ubingwa wao, na ni ashirio tosha kwamba maandalizi yao yakoje. Nizungumze tu na baadhi tu ya viongozi kutoka hasa timu tofauti na vyuo tofauti sawia pia na mashindano haya. Mwalimu mkuu, karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu kwa majina, alafu leo matarajio yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Lidigu Sebastian Shikoli, ni Chief Principal wa Kodoma Technical Training Institute na ndio Chairman Coast Region wa Sports and Recreation. Matumaini yetu hasa ni zile timu ambao zimejiandaa vizuri ziweze kushinda, na tuna teams kutoka maeneo 9 ya humu nchini mwetu Kenya, na tunatarajia ya kwamba tutaweza kupata kikosi hodari kile tutawasilisha kwa Athletics Kenya ndio next week waweze kucompete, ndio tupate timu ya kuwakilisha nchi yetu ng'ambo.
Unajua tumezungumzia swala la mashindano, lakini pia kinachonifurahisha kuona kwamba wale officials kutoka kwa shirikisho la riadha humu nchini ndio ambao wanasimamia mashindano haya. Hii inamaanisha kwamba mmekwenda viwango vya kitaifa na mnatarajia kwenda viwango vya kimataifa.
Ndio, hiyo ni kweli kweli kabisa. Tunatarajia kuona standards za Athletics Kenya zimezingatiwa, na ndio kwa sababu tunatumia officials wa Athletics Kenya kufanyisha hii mashindano, ndio tuweze kuzingatia muda wa kimataifa na muda kama Kenya, kama nchi yetu ya Kenya, muda ile imewekwa standard time kukimbia, standard time kufanya riadha zingine zozote. So Athletics Kenya wamekuwa kwa msaada mkubwa sana kwa TVET institutions katika nchi yetu, na tunawahusisha ndio tuweze kukuza vipaji vya watoto wetu wa TVET institutions.
Unajua wengi wa washiriki bwana, wanavyokimbia humu ndani hawakimbii tu kwamba waafikie viwango vyao na maazimio yao. Wao pia baada ya kushinda wanataka warejee nyumbani angalau na kitu ambacho medali, kombe, hata ikiwezekana pale mfukoni pawe vizuri. Zawadi zipi ambazo mmetengea washindi ambao watakuwa wanatoka katika mashindano haya ya kitaifa?
Kuna trophies ambazo zitapeanwa kwa zile teams zenye zimetenda vizuri, na wale competitors ama wale competitors wenye wamefanya vizuri watatunukiwa. Kuna zawadi. Yes.
Kwa mashabiki utawaambiaje na wote ambao wanashiriki?
Na naambia mashabiki karibuni sana, karibuni sana ili tuweze kuangalia talanta za vijana wetu, na hizi si talanta tu, inaweza kuwa inatoa kazi kwa vijana wetu katika mashirika mbalimbali. Yeah.
Asante sana na kila laheri bwana.
Asante, asante, asante KTN.
Hao ni baadhi tu ya viongozi hasa kutoka pale katika mashindano haya ya kitaifa ya vyuo anuai. Niwashirikishe tu baadhi tu ya wawili watatu mashabiki na sawia pia wachezaji ambao wapo ndani watakuwa wanatueleza leo ni leo, kufa punda punda afe mzigo, lakini ufike mzigo wenyewe ukiwa taji la kitaifa. Je, utafika na ukanda upi ambao utakuwa unaibuka mabingwa? Tuanze tu kwa jina, kisha leo bwana, mambo yako vipi? Umetoka ukanda upi kuja katika mashindano haya ya kitaifa?
Kwa majina naitwa Enoch Yator, Sports Officer Konoin Technical kutoka ukanda wa South Rift. Leo tuko hapa Nyayo Stadium Kwa mchezo ya athletics na tumejitayarisha na tunaona kwamba vile inaenda tunabeba hii kikombe South Rift. Konoin ni shule mzuri, tuko na wanafunzi karibu 10 ambao wameweza kufika nationals na naona kwamba wataweza shinda medali zote. Niko hapa na principal wetu ambao ni chief principal, anaweza sema neno.
Mwalimu mkuu, kwa dakika moja tu, hali vipi, matarajio ni yapi kwa timu yako?
Asante sana. Kwa majina naitwa Wesley Sigei, Principal Konoin TTI. Hapa niko na team ya wanariadha ambao wamejitayarisha kabisa, wamejisatiti kuja kuchukua kikombe la kitaifa na waweze kuhusika pia katika wanariadha ya Athletics Kenya wiki ijayo.
Unajua mnatoka eneo ambalo linatoa wanariadha mahiri, kutakuwepo kwamba kutoka shule yako kwamba kutakuwepo na wakilishi katika mchujo wa kitaifa ambao unakuja wiki lijalo?
Aswa kabisa tunatoka mahali penye hapo ni kwa mahali penye wanariadha wa Kenya wanatoka, na tuko na hakika ya kwamba hiki competitions itakapoisha hatutakosa kuchukua kikombe nyumbani na pia kuwa na wanariadha ambao watashiriki wiki ijayo katika Athletics Kenya Championships.
Mbona tutumie hasa mate wakati wino upo, tuzungumze na baadhi ya wanariadha ambao wanashiriki humu ndani. Zungumza na mwanariadha kidogo, usiogope, manake wewe bwana utakuwa sababu kuu ya hao wote kufika hapa. Tuanze kwa majina, unashiriki kitengo kipi cha mbio ama kitengo kipi cha mashindano ya leo? Ni kurusha mkuki, ni kuruka kamba, ni kuruka mchanga ama ni wapi? Alafu matarajio yako ni yapi?
Kwa majina ni Fancy Cherono, narusha javelin.
Urushaji mkuki.
Yes.
Mbona urushaji mkuki?
Hiyo napenda.
Nini ilifanya ukapenda bwana?
Tangu nikiwa mdogo nilikuwa nachezanga hiyo.
Kufika hatua ya kitaifa si mchezo, manake wengi wametafuta hii nafasi, lakini wewe umeipata. Inamaanisha wewe ni noma zaidi ya noma.
Kabisa.
Nieleze kuhusiana na hilo. Manake umewashinda wengi sana.
Sana.
Matarajio yako ni yapi katika kitengo hicho cha urushaji mkuki leo?
Nataka nichukue gold. Yes.
Medali ya dhahabu.
Kabisa.
Nani anakupa motisha zaidi kwa warushaji mkuki nchini Kenya? Julius Yego?
Yes.
Huyo ndio unamfuatilia.
Eh.
Asante sana. Tumalizie bwana na mwalimu. Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Unatoka eneo lipi? Unawakilisha hasa chuo kipi anuai katika mashindano haya ya kitaifa?
Kwa majina naitwa Victor Ruto, natoka eneo ya Belgut TTI, mi ndio sports officer. Tuko pamoja na South Rift wote Konoin na timu zingine mingi. Tuko na wanafunzi takriban 19 wana represent shule yangu, na kwa hakika tutabeba hiki kikombe irudi huko South Rift kwa sababu tumejipanga.
Wanasema wawe tayari.
Wako tayari, tayari wako tayari.
Wapinzani unawaambiaje?
Wao watufuate nyuma, wajipange next time.
Munaongoza, wao wanafuata.
Sisi tunakuongoza na alafu wao wanatufuata nyuma.
Asante sana, kila laheri bwana.
Asante, asante.
Hao tu ni baadhi tu ya wale hasa mashabiki, uongozi na wanariadha ambao wanajiandaa hasa katika mashindano haya ya hatua ya kitaifa. Naona tayari kuna wanariadha katika mbio za mita 10,000 kwa wanaume washa jimwaya mwaya hasa kutimka katika mbio hizo. Upande wa wanaume tayari wamevikwa zile badge numbers na wanafanyiwa tu usajili moja kwa moja kuhakikisha kwamba hao ndio ambao walifuzu kushiriki katika michuano hii, ikiwemo tu ni baadhi tu ya sheria ambazo zinashirikisha lazima watoe hakikisho kwamba ni huyu na alishiriki katika vitengo vyote kuanzia hatua ya kule chini hadi kitaifa. Dakika chache zijazo basi watakuwa wanatimka katika mbio hizo na tutakuwa tunapata hasa washindi watatu, nambari 1, 2, 3 ambao watakuwa wanaingia katika mchujo wa kitaifa wa shirikisho la riadha nchini ambao utakuwa unaandaliwa wiki kesho. Wote hawa wakinasa nafasi ama wakisaka nafasi ya kuingia katika hasa vitabu vya kihistoria vya riadha nchini na kuwakilisha Kenya baadaye katika mashindano ya dunia. Haya, ukijiandaa pale nasi turejee katika taarifa zingine ambazo zinahusiana na humu nchini. Tuguzie kidogo tenisi.